Kijana wa Kitanzania Ismail Kambi ameibuka mshindi na kujinyakulia zawadi ya gari aina ya Noah lenye thamani ya shilingi milioni 14 katika mashindano ya kusoma na kuhifadhi Quran tukufu kwa nchi za Afrika yaliyofanyika katika uwanja wa Taifa wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Hamis Suleiman ameandaa taarifa zaidi.
Mashindano hayo ambayo yamevunja rekodi kwa kuhudhuriwa na maelfu ya mashabiki wa Qur'ani yalikuwa na mvuto mkubwa wakati wasomaji kutoka nchi za Afrika Mashariki, kutoka Uganda, Kenya na Tanzania kuchuana vikali na kuleta ushindani mkali katika mashindano hayo. Rais mstaafu Alhaji Ali Hassan Mwinyi pamoja na kusifu mashindano hayo amewataka viongozi wa dini pamoja na wananchi kuenzi na kudumisha amani iliyopo nchini, kwani ikipotea kuirejesha itakuwa kazi kubwa.
Wasomi wajitahidi kulinda amani. Sisi wabunge tujitahidi kulinda amani. Sisi walimu tuhubiri amani, maana amani katika nchi yetu inahitajika sana.
Lakini leo nyinyi mmevunja rekodi, maelfu wamebakia nje ya uwanja, wengine hata kupanda juu ya ngazi za uwanja mkubwa kabisa wa taifa. Hii ni ishara njema, ni umoja wa Kiislamu, ni mapenzi makubwa kabisa juu ya Qur'ani tukufu.
Kuna sababu ya kubabaika, na si kubabaika Waislamu tu, ulimwengu mzima. Kwa kutumika kitabu hiki watu hawawezi wakababaika katika maisha yao. Ni kitabu ambacho kina nafasi kubwa sana katika mwongozo wa maisha ya mwanadamu, hali zake katika mazingira yake yote anayoishi.
Katika mashindano hayo vijana wadogo kati ya miaka 6 hadi 14 walifanikiwa kunyakua zawadi mbalimbali zikiwemo fedha taslimu, bodaboda na bajaji pamoja na samani za nyumbani, huku benki ya Amana ikiahidi kuwalipia ada washindi wa juzuu 10, 20 na 30.
Mtu ambaye anaisoma Qur'ani na anaielewa na hifadhi, kwa vyovyote ataishia kuwa raia mwema na mpenda amani. Na mimi niwape kitu kimoja, hawa mahafidh wa Qur'ani IQ yao, ufahamu wao uko juu sana.
Kwanza kabisa katika wale washiriki wenzangu na watu wengine pia vile vile wasirudi nyuma, wasikate tamaa, waongeze bidii, Allah atawaongoza zaidi. Na pia vile vile natoa wito kwa watu wengine wasidharau Qur'ani, wajitahidi.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.